Unasema anayemshirikisha Mwenyezi Mungu katika vitabu vya Agano la Kale ni sawa na mwanamke aliyeolewa halafu akaenda akalala na mwanamume ambaye si mumewe. Anayemwabudu mwingine asiyekuwa Mungu ni sawa na mwanamke aliyeolewa halafu akaenda akampa unyumba mwanamume ambaye si mumewe. Umenielewa? Yaani vile kuwa badala ya kumwabudu Mungu aliyokuumba unakwenda kumwabudu mwingine ni sawa sana kama umeolewa halafu unakwenda kutoa mzigo kwa bwana ambaye hajakuoa. Si mzuri mfano, lakini nafikiri ujumbe wake mkali zaidi eh? Kwa hivyo hiyo shirki haitakiwi kuabudu kitu kingine chote. Waqilihi, na usemi wake. Waqilihi, na usemi wake. Qil ni kusema, inatokana qala yaqulu, qul qailun maqulun maqalun qawlan wa qilan, illa qilan salaman salama. Aqil manake ni usemi, yani kusema, inaitwa ismu masdar. Lakini mashaka yako hapa, waqili, wau ni harfu atfi au wau lisinafi. Hii qili kuingia kisra, imepata kisra kutokana na nini? Kwa nini isiwe waqiluhu ikawa waqilihi? Nikupeni homework kidogo, wale ambao mmesoma nahwu mnaambie kwa nini hii lamu imeingia kisra waqili. Kama hamkunambia kwa leo, si lazima leo, darasa ijayo. Kama hamkunambia, nitakwambieni mimi katika darasa zitakazofuata, lakini nataka mkatafute kwa nini waqili isiwe waqiluhu. Kama wao au lisinafi inaanza qilu, si itakuwa ndio qilu mubtada na he tapata dhumma waqiluhu, maana qala yaqulu qul qailun maqulu maqalun qawlan waqilan. Qila ismu masdar, waqilan salaman salama ndo qilan. Na kuna qila fi'lu almadhi, qila ya ardu bla'i ma'aki wa ya sama'u aqli'i wa ghidha alma'u wastawat 'ala aljudi wa qila bu'da. Sura gani? Hudi. Hudi. Qila ya fi'lu almadhi, halafu ile waqilan salaman salama, ile qila ni ismu masdar imekubali tanwini. Hii waqili hii badala ya waqilu. Lakini haya ni mambo ya nahwu, kama hujapita kwenye nahwu usiumize sana kichwa chako ukaota mapembe ya mbuzi hapa. Mimi sina dawa ya kukutibu. Ukiota pembe ukatafute mganga wako, mimi si. Waqili hii na usemi wake. Usemi wake nani? Wanazuoni wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio usemi wake, maneno anayosema. Waqili hii na usemi wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, ya Rabbi, ewe Mola wangu, inna haulai, hakika watu hawa, qaumun la yu'minuna, ni watu hawaamini. Ilifika mahara Mtume sallam watu wa Maka aliona hawakubali tena, alowapata ndo keshawapata, alowakosa keshawakosa. Ikabidi amwambie Mwenyezi Mungu, ewe Mwenyezi Mungu, hawa watu tena mimi kwa kazi ndio ifanya hawaamini, nishawatizama, nishawachunguza, nilopata ndo nimepata na nilokosa nimekosa. Ndo mpaka akahama kwenda kuhamia wapi? Madina. Kule Madina ndo akapata watu wapya. Na ilikuwa tabu sana wale watu walioacha Maka kusilimu. Walichomoka mmoja mmoja baadaye sana, tena baada ya kuona wanashindwa kwenye vita na nini, ndo wakaja wakasilimu. Ndio maana utakuta mtazamo wa Kishia wanasema masahaba waliomfuata Mtume sallam kutoka Maka kwenda Madina ndo wanaowatambua wao zaidi, lakini hao waliobakia Maka hata kama walikuja baadaye tena kusilimu wasema mambo pale moto moto, walitakiwa ndo waingie kwenye msafara, kwa muda kuingia tena mambo yashafanikiwa. Lakini huo ni uchambuzi wa kihistoria. Ala kulli hal, waqilihi, na kusema kwake au usemi wake Mtume sallam, ya Rabbi, ewe Mola wangu, inna haulai, hakika watu hawa, kaumu ni watu, la yuminuna, hawaamini, niruhusu nifanye jambo jingine basi tena. Fasfa anhum, wape shavu au wapuuze. Siku hizi vijana ukisema nipe shavu manake nisaidie, lakini zamani kumpa shavu mtu manake kuto kumtizama.
Nasema naye kanipa shavu. Unaona kanipa shavu? Manake hapa anatazama huku badala ya kunitazama mimi, ndio kunipa shavu. Zamani kumpa shavu mtu manake kuto kumtizama, kumjali, umemdharau. Siku hizi vijana sema nipe shavu, manake nisaidie. Sijui kwa nini imekujaje nipe shavu ya kusaidia. Mimi bado sifahamu sarufi yao. Bwana Hamid, umeifanyia uchunguzi? Vijana sema nipe shavu manake nisaidie. Wametoa wapi haya mantiki ya kusaidiana pale? Mimi sikatai, lakini wanaweza kuwa na sababu. La zamani kumpa mtu shavu, maana nasema naye kanipa shavu, manake jeuri, hataki kunisikiliza. Kaka hivi ndio kumpa shavu. Sasa siku hizi nipe shavu manake na mimi niachie nipate faida ni nini? Sijui wameitengeneza vipi lugha hiyo mpaka ikakubali. Fasfa anhum, wapuuze, achana nao, usishughulike nao, wasikuumize kichwa vile vile. Baada ya yale kusema ya Rabbi inna haulai qaumun la yuminuna, hao watu hawaamini, basi wapuuze. Kama unaona hawaamini, hawakubali, achana nao, fanya mambo mengine. Fasfa anhum, wapuuze. Waqul salamu, nasema amani. Mimi nataka amani tu, hata kama hamuamini, pasiwe na vita. Nyie mfanye yenu na mimi nifanye yangu. Lakum dinukum waliya dini. Waqul, nasema salamun, amani ndio tunaoitaka sisi. Hii dini kila mmoja shike yake, lakini tuwe tuna amani, tusipigane. Mnifahamu? Tanzania imekuwa mmoja katika nchi zenye mifano ya amani duniani katika bara la Afrika, kwa sababu watu hawapigani kwa ajili ya dini wala hawapigani kwa ajili ya makabila, na ikijaribu kutokea serikali inafanikiwa kuzima. Sehemu nyingine inakuwa shida kwelikweli. Kama Kenya ni moja katika nchi yenye migogoro ya kikabila sana, wanafika mahala watu wanapigana makabila, si mchezo. Sehemu nyingine wanauana kwa imani za dini vibaya sana. Dini ya Kiislamu inataka pawe na amani, alafu kila mmoja ajenge hoja. Mimi dini yangu sahihi, hoja zangu ni hizi. Mimi dini yangu sahihi, hoja zangu ni hizi. Ndio ushindani, kuliko kupigana vita, hakuna faida. Na imeonekana hata katika mataifa ya magharibi ambayo msingi wao ni Ukristo na ni matajiri sana, pale ambapo Waislamu waliruhusiwa kuishi kwa amani, Uislamu umekuwa ukiongezeka kwa nguvu katika mataifa ya magharibi mpaka wanashtuka. Mmoja Ujerumani. Ujerumani wamefika mahala wameshtuka, Uislamu unakuwa kwa kasi sana ndani ya taifa la Ujerumani. Kwa ile amani tu Waislamu wanaeleza dini yao, baadhi ya watu wanakubali, wanakwenda, wale Wajerumani wengine wanasilimu, wa makabila mengine waliohamia pale wanasilimu. Penye amani Uislamu unastawi zaidi kuliko penye vita. Lakini sisi hatufahamu, tunafikiri twende potelea mbali na kieleweke, damu imwagike hapa, jihadi si tupigane na nini. Katika mapigano Uislamu haustawi, asikwambie mtoto, hasa katika dunia leo. Tizama nchi ambayo imekuwa na mapigano kwa miaka mingi, Somalia. Wewe kusikia kuna mtu kapata scholarship ya kusoma dini anakwenda Somalia? Mbona kuna vyuo mpaka Kenya hapo, Mombasa, Kisauni, watu wanatoka mpaka Zanzibar wanakwenda kusoma. Wakati Kenya walio wengi ni Wakristo, lakini bado Waislamu wanapata scholarship za kusoma dini, wanasoma pale Kenya. Somalia asilimia zaidi ya 90 ni Waislamu. Wewe umesikia kuna Muislamu kapata scholarship ya kwenda kusoma Somalia? Kwa nini? Hamna amani. Afghanistani haina amani. Utasikia watu wanakwenda kusoma Pakistani, wanakwenda kusoma mpaka India dini, ambayo India wengi ni baniani. Lakini usikii mtu kapata scholarship ya kwenda kusoma dini Afghanistan, ambako zaidi ya asilimia 90 ni Waislamu, lakini hakuna amani, hakuna nafasi. Chechnya asilimia 90 Waislamu, lakini usikii mtu kapata scholarship ya kwenda kusoma Chechnya, Bosnia, kwa sababu nchi zao hazijakaa vizuri. Tumefahamiana vizuri hapo? Kama hakuna amani, hakuna maendeleo, wala dini haiwezi kutekelezwa. Fasawfa ya'lamun, basi watakuja kujua kuwa Uislamu ndio dini ya haki na ndio ukweli. Fasawfa ya'lamun, watakuja kujua japo hapo baadaye kuwa Uislamu ndio dini ya haki na ndio ukweli. Tunatoa nafasi ya maswali kama matatu hivi, manne mpaka matano ikiwa yapo, bila kulazimisha. Bismillah, hasa yanayohusiana na mada.
Kama yapo. Kama hayapo manake ama watu wamefahamu sana au hawakufahamu kitu. Yote yanawezekana. Ikiwa hawajafahamu hawaulizi, na ikiwa wamefahamu sana pia hawaulizi. Naam, bin Adnan inda dhawil ulumi bila raibin. Salam.
Kwa wiki iliyopita niliuliza kama majibu yenu kuwa homework nyingine. Hii homework iliyopita hii kupata jibu.
Ndio na mimi nilisema jamani, mwenzenu kauliza, maana homework niliyoitoa nikaifanyia mie mwalimu au mkaifanyia nyie wanafunzi?
Yaani nilipata jibu la kutaka kujiuliza
Haya.
man arsalna qablaka min rusulina, wasal man arsalna qablaka min rusulina, Mtume aliambiwa waulize.
Ndio. Haya, jibu lake ni kwamba Uislamu unathibitishwa na vitabu vilivyotangulia na unathibitishwa na mitume waliotangulia. Na kuna baadhi ya mitume wametabiri hasa ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo kama watu watarudi kwenye dini zilizotangulia, yako mambo yatawathibitishia juu ya hii dini walionayo sasa. Umenifahamu vizuri hapo? Sasa yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam anaambiwa awahoji wale, kama ni wa kweli watatoa uthibitisho. Ukisoma maisha ya mtu mmoja anaitwa Salmanul Farisi, sahaba ambaye alitoka maeneo ya Iran akaja Iraki, halafu akaingia mpaka Saudi Arabia, mpaka akafika Madina. Huyu anatoa uthibitisho wa kutosha kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alitabiriwa katika vitabu vilivyotangulia. Na moja ni kwamba wakati akiwa Iran alikuwa anahudumia hekalu la kuabudu moto. Mkuu wa hekalu lile kabla hajafa akatoa wasia, akamwambia, siku utakapoona moto huu umezimika wenyewe bila ya sababu, ujue kuna kiumbe kazaliwa anayapinga haya, mtafute umfate. Ukisoma katika Suwaru min Hayati Sahaba kataja Salman al-Farisi na mambo yake, na Maulidi ya Barazanji yameyasema hayo. Wantafaat niranu Kisra, ikazimika mioto ya Kisra. Alipoona umezimika moto ule, akatoka akafunga safari, anamtafuta. Akaingia Iraki, akakaa, akaingia katika dini ya Kikristo kwanza, akaingia Kiyahudi, akatoka, akaingia Kikristo, akatoka. Na kote huko anakuta wanasema zimekaribia zama za muokozi na mkombozi anakuja. Lakini ndio yale falamma jaahum ma arafu kafaru bi, alipowajia waliyemjua kwa mujibu wa maandishi ya vitabu vyao wakamkanusha. Sababu moja tu kubwa, kwa nini hatokani na jamii zao, anatokana na jamii za watu wengine? Akili zao zote zilikuwa zinafikiri atatokana na wao. Sasa ubaguzi ndio uliokuja ukawaharibia. Madina ilihamiwa na wana wa Israeli wengi sana kabla hajafika Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kabla ya hapo, kabla hata ya kuzaliwa walihamia. Wao walipoulizwa wakasema kuna mtume atatokea hapa, ndio maana tumehamia. Alipokuja wakakataa. Wakaulizwa kwa nini? Wakasema tulifikiri tutamzaa sisi, tumetoka Israeli na wake zetu na matumbo yao na sisi na mbegu zetu, tuje tumzae hapa, lakini lazima atokane na wao. Kwa hivyo wao wanakataa ukweli tu kwa sababu katoka kwa watu wengine. Sasa ukiwauliza tuliowatuma kabla yako miongoni mwa mitume wote wameshayasema, na wale waliopokea mafundisho wanayo katika vitabu vyao. Kama watataka kuambia ukweli, watakwambia ukweli. Umefahamu? Na kwa hivyo inatupa nafasi sisi ya kusoma vitabu vingine vilivyotangulia. Siku moja tulikuwa kwenye mjadala hii ya kidini, akasimama mtu mmoja wa upande wa pili akasema, nyinyi Waislamu mna kitabu chenu Qurani, mna mtume wenu, kwa nini hamzungumzi yenu tu mpaka mzungumze na vitabu vyetu? Biblia inasema hivi, si Taurati inasema hivi, imekuhusu nini vitabu hivi vyetu sie? Mbona si hatuzungumzi vitabu vyenu? Tukamwambia vitabu vyote vimetumwa na Mwenyezi Mungu, Na ni mnyororo. Ukiwa umekatika huku mwanzo na huku mwisho utakuwa hufanyi kazi, na ukikatika mwisho mwanzo nako utakuwa haufanyi kazi. Tatizo lililopo, nyinyi hamuaminiki kwenye vitabu mlivyo navyo mikononi, mmevichezea, mmevitia mikono. Na Qur'ani imesema fawailul lilladhina yaktubuna alkitaba biaidihim thumma yaquluna hadha min indillahi liyashtaru bihi thamanan qalila fawailun lahum mimma katabat aydihim wa wailun lahum mimma yaksibun. Ole wao wale ambao wanaandika maandiko kwa mikono yao halafu wanasema haya yanatoka kwa Mwenyezi Mungu. Ole wao kwa kile ambacho kimeandika mikono yao, na ole wao kwa wanaoyachuma madhambi kwa kuwadanganya watu. Hiyo kwetu sisi. Lakini kama hiyo haitoshi, hata kwenu nikamwambia katika kitabu cha Yeremia, anasema Yeremia, tazama, behold, kwa Kiingereza imeandikwa, kalamu za waandishi waongo zimeifanya Taurati ya Bwana kuwa uongo. Pens of liars writers made Torah of Lord lie. Kalamu za waandishi waongo zimeifanya Taurati ya Bwana kuwa uongo. Tayari Yeremia miaka 100 kabla Nabii Isa kufika duniani anasema Taurati ishachezewa na ishatwa mkono. Tutaamini vipi vitabu mlivyo navyo? Umenifahamu binadi nani? Lakini tukitaka kwenda huko sasa itakuwa ni mukharana tuladiani, kulinganisha dini inasema hivi, dini inasema hivi. Nilifikiri mtakwenda kufanya homework na nyie mkayatizame, lakini mnaniachia mzigo peke yangu. Gunia la misumari zito chafu linachoma nalibeba peke yangu. Haya, mwingine. Naam, Ali. Malaika yeye anaandika vile vitendo vyako vya dhahiri vyote kama swala. Nia yako ya moyoni, kama ulikuwa unasali kujionesha, unasali nini, yeye haijui. Hiyo iko kwenye daftari la Mwenyezi Mungu la siri. Na ndio maana utaona kuna hadithi moja Qudsi inasema malaika watapanda baada ya kufa mtu na vitendo vyema, mna maswala, mna kila kitu, vitafika mpaka wingu wa saba. Vikisha kufika kule Mwenyezi Mungu asema virudisheni hivyo, kavipigeni kwenye uso aliyevitenda. Malaika watuza, kwa nini kafanya hivi? Kama asema alikuwa hafanyi kwa ajili yangu, anafanya kujionesha. Mimi ndo naijua, nyinyi hamjui. Ipo katika hadithi al-Qudsi hiyo. Umenifahamu? Hata Imam Ghazali katika Minhajul Abidin akaitaja, kaifafanua kwa kirefu sana. Kwa hivyo inaonekana wazi kwa malaika katika eneo la ria hawaoni. Umeelewa? Hapo anaona Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa hivyo yako maeneo malaika hawaoni. Iko wazi kabisa. Wataandika, na ndio maana utakuta sala zote mtu alosali zimo, lakini kama alikuwa hana nia, Mwenyezi Mungu atambainishia hapo alikuwa huna nia, labda nikupe tu nikusaidie. Umenifahamu? Ndio ile joke ya Saudi Arabia, alikuwa kwa mtu mmoja kutoka Yemen, anauza miswaki, anauza nini vitu, lakini alikuwa hasali. Sasa wakati wa Mfalme Khalid Saudi Arabia ilikuwa kuna mgambo, wale mgambo wanapita na virungu, kisha kuadhiniwa, kama hujaingia msikitini unapigwa, lazima ukasali. Basi siku hiyo shaadhiniwa inataka kukimiwa, ndio ametokea mgambo, kana da, sasa nitapigwa. Akachukua ile bahasha lake kalibeba, akaingia msikitini, akalitupa mbele, ishafungwa sala. Akatoa na viatu akavichomeka, akasema usalli bila udhu wala nia khawfa min askari Saudia. Allahu akbar. Na sali sina udhu wala sina nia kusali, naogopa askari wa Saudia. Allahu akbar. Na ile anatamka kwa sababu mtu wa Yemen, usalli bila udhu wala nia khawfa min askari Saudia, kuonesha kuwa hizi nia za sala zinakuwa nyingine za kijinga tu. Waweza kuwa watu wamekuja harusini tu, lakini akaona da, tena nilivyovaa na koti nini, watu wataona mimi sijasali hapa. Anaingia na jitikatia udhu na mimi nisali angalau nionekane nasali. Wengine wanakuja msibani tu, wengine wanakwenda kusalia sala maiti kwa sababu mtu maarufu tu. Sasa haya tumwachie Mungu mwenyewe, kwa sababu ndo anayeyaona, sio sisi.